Yes bwana, ni Voice of Siraji ndo sauti ambayo unaisikia kutokea hapa Mwendokasi TV. Nikukaribishe tu ambaye bado huja subscribe kuhakikisha umefanya hivyo ili kujipa nafasi nzuri zaidi ya kupata updates kutokea hapa on time. Bana, kuna hiki kipande cha video ambacho nimekutana nacho katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram kikisambaa kikimuonyesha Lavalava akiwa na pisi fulani, kazi ya kwenda kabisa, ambaye dada huyu anajulikana kwa jina la Shakila. Sister huyu ama hii kazi inatokea huko nchini Kenya, ni moja ya pisi tam pisi yani kazi moja hivi ya maana sana. Ukipita katika peji yake ya Instagram utakuwa unaelewa nini ambacho mimi ninakiongelea hapa. Wanaume wanaelewa of course. Sasa PC bana imehusishwa kutoka kimapenzi na Lavalava. Sasa hiki kipande kimekuwa kime make headline sana katika peji za mitandao ya kijamii. Kama ambavyo unaelewa sasa hivi Lavalava yuko na mahusiano na mzungu mmoja hivi, nayo ni kazi kimodo fulani hivi, au sio, kiportable ambacho ene engo unaweza ukakiafford, au sio? Sasa kipande hiki cha video kimemshtua mpaka dada huyu ambaye amehusishwa kutoka kimapenzi. Sasa inasemekana Lavalava wakati yuko kule nchini Kenya ndiko ambako aliweza kumeet na sister huyu ama hii kazi na kufanya yao katika room, au sio, na mpaka yote yakatokea. Sasa Shakila ambaye anahusishwa katika kipande hiki cha video ametoka kupitia peji yake ya Instagram na Insta story akatusanua kuhusiana na mchongo mzima, nini ambacho kilikuwa. Sasa yeye amekiri kwamba ndio ni kipande cha video, ila kipande hiki cha video kilikuwa ni cha muda mrefu na yeye hajaweza kufanya kitu kama hiki. Sasa kwenye Insta story ameandika kwamba there is a video circulating online with me and the named person in the video. I would like to let it be known I am as a surprised to see the video. This one take over 2 years ago with the third party's phone, whom I have not spoken or seen in over a year. I'm not going back and forth or answering any question about this video, as I am not responsible for posting or having any engagement with the third part involved. Yeye ambacho alikuja kuzungumzia hapa hasa ni kukana kuhusiana na kuvujisha kipande hiki cha video, akisema hiki kipande cha video kimechukuliwa kama miaka miwili iliyopita, na anasema mpaka sasa hivi ana zaidi ya mwaka mmoja hajakiona kipande hiki cha video ama hajaiona hii video, so ameshangaa kuona kimeuploadiwa. Sasa amesema I'm not going back and forth or answering any question about this video, kwamba hawezi kurudi nyuma tena na kuuliza ama kujibu maswali kuhusiana na video hii ambayo imeweza kuuploadiwa. Lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba hawa watu walishawahi kuwa katika mahusiano na kipande hiki cha video alikirekodi yeye, lakini katika namna ya kukiupload katika mitandao ya kijamii yeye hahusiki kabisa. Ndio maana aliweza kutoka public kupitia peji yake ya Instagram kutusanua kuhusiana na huu mchongo. Kwa hiyo tuelewe waungwana, au sio, kwamba Lavalava bana alikuwepo katika hii kazi. Of course ni kazi kweli kweli bana. Wewe jaribu kupita katika page yake ya Instagram ya Shakila and then uangalie na utarudi kuniambia hapo kwenye comments bana, voice ulichokuwa unakizungumzia ni kweli au sio? Na ni moja ya pisi ambazo zimehusishwa kutoka pia kimapenzi na Harmonize. Kama ambavyo unaelewa, Harmonize anapenda sana wanawake ambao wana shape na wana maumbo manene, kwa maana maumbo makubwa, zigo, kazi fulani hivi zenye mfano wa Kajala, au sio? Utakuwa unaelewa. Kwa hiyo nayo ni moja ya kazi ambayo ilihusishwa kutoka na Harmonize. Sasa kumbe mwanetu Lavalava bana alishawahi kuishi hapo muda mrefu na asemi. Hii dunia bwana ina siri nyie. Bwana, hii imeenda. Mimi ni Voice of Siraji, salia hapa kwa Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi.